Eneo hili ni uwanja wa Majengo ambapo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni eneo ambalo kumetokea jana tukio la watu zaidi ya 18 kufariki katika maeneo ya mageti baada ya kuwepo kwa huduma ya mtumishi wa Mungu Mwamposa, ambapo watu walihudhuria hapa kwa ajili ya ibada, lakini jioni kukawa na tukio la kukanyaga mafuta katika mageti haya. Uwanja huu una mageti matatu, kuna geti hili, kuna geti la juu, alafu kuna geti la mbele pale. Sasa katika tukio hili ambapo kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hili ni kwamba watu walikuwa wengi na kupelekea pia watu kukanyaga mafuta kwa kusongamana, kwa maana ya kwamba msongamano ulikuwa ni mkubwa. Sasa katika mageti ambayo watu walikuwa wengi, watu ambao walikuwa wakianguka ilipelekea wengine kukosa nguvu, lakini pia wengine kukosa nguvu ya kuinuka na wengine kuwakanyaga. Sasa watu hawa ambao wamekanyagwa imepelekea kupoteza maisha hapa, lakini pia wengine wakikimbizwa hospitalini kutokana na kuwa majeruhi. Sasa tumefika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kufuatilia, lakini pia kukuonyesha namna ambavyo eneo hili lilivyo kwa sasa.
Sisi tulienda vizuri kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa ni mzuri, wenye furaha, wenye amani, wenye upendo na kutuchambua hali halisi ya maisha.
Okay.
Na ukiangalia ni kweli kuna watu mbalimbali wenye matatizo ya hali ya juu. Lakini mkutano baada ya kunani tukaenda vizuri mpaka jioni. Lakini shida ilikuja kutokea wakati wa mafuta. Sasa watu badala ya kung'ang'ania milango mingine wakang'ang'ania mlango huu mmoja. Na waliong'ang'ania milango ile ya kule mbona walitoka vizuri? Walioleta shida ni kwenye mlango huu.
Hapa kwenye huu mlango kulikuwa kuna nini?
Hapa kulikuwa na sehemu ya mafuta pia. Sababu waliweka milango yote kule, kule, kule. Kwa hiyo walikuwa wanaenda vizuri kwenye mafuta. Sasa wakati wa kutoka ndio ilikuwa ni shida. Wakati wa kutoka ndio ilikuwa hapo ni shida. Sasa kila mmoja anang'ang'ania akanyage mafuta hapa ili atoke. Akanyage mafuta hapa ili atoke. Sasa watu wakazidia hapa mlangoni na watu waliotoka sehemu mbalimbali. Ushauri wangu wangeweka tu ulinzi labda wa polisi.
Wale watu waliokufa walikuwa katika hali gani? Ni wagonjwa au ni watu ambao walikuwa wazima?
Walikuwa tu wazima. Tuseme tu walikosa hewa kwa sababu ya mvurugano wa watu.
Kwa hiyo walianguka watu wakawa wanawakanyaga, ilikuwaje mpaka mkagundua kuna watu wamefariki?
Sisi tumekuja kuwaona mwishoni baada ya watu kuanza sasa kuwasukuma kwa nyuma. Kuna watu hapa mbele yenu, kuna watu hapa mbele yenu. Walivyosukuma tu ndio tukaja tukaona baba mmoja yuko hapo, mama mmoja hapa, mwingine hapa.
Mimi naitwa Agnesi Mayala Ledi. Mimi ni Msukuma, mzaliwa Mwanza. Lakini
Unazungumziaje ili tukio lililotokea jana?
mimi nazungumzia haya makanisa yanayojitokezea haya. Hayajui yanatokea wapi. Hayajui yanaanzia wapi. Naomba Data Magufuli alipo anisikie. Na wananchi wenzangu wote anisikie. Kwa sababu gani? Makanisa haya yanaangamiza watu wengi na hawako kwenye msingi wa Mungu. Haya yanatumika katika nguvu za giza. Huwezi kuniambia Mwakasege anakujeka hapa wanajaza mpaka huku, lakini hatujaonaka tukio kama hili. Wanaangamiza uhai wa watu. Wafungiwe makanisa yale, yapungue, yabaki makanisa ya kawaida. Sasa tunaomba hata rais asikie, yafungwe makanisa hayo yote, yabaki makanisa ya kawaida tu.
Ulikuwepo eneo hili jana?
Mimi sikuwepo, mtoto wangu alikuja jana, akaondoka mapema.
Okay.
Na akaja na udongo, ananiambia udongo. Nikamwambia Mungu alibariki udongo, na niletea udongo wa kazi gani? Mungu alibariki ndio tukapata mazao. Angekuwa hajabariki tungekuwa tunahangaika. Mafuta, upako unatokea, uponyaji unatokea kwenye mafuta. Au udongo unatokea uponyaji kwenye mwili wako udongo. Hii haipo.
Lakini baadaye pia tutapata taarifa zaidi kutoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa, kwa maana kwamba tuko katika eneo hili tukimsubiri RPC wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja pia na kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla kwa ajili ya kuja kutuambia taarifa hii kwa ujumla wake na namna pia ambavyo hatua zitachukuliwa pengine, lakini pia nini ambacho wamekibaini. Lakini kwa sasa Eneo hili limewekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba tayari jeshi la polisi wako hapo kwa ajili ya kuweza kuangalia usalama wa eneo hili, lakini pia wasaidizi wa mtumishi huyu wakiwa hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia hasa kwa vile vitu ambavyo vinaharibiwa na mvua, kutokana na kwamba mji wa Moshi una mvua zilizoanza kuanzia jana mpaka leo asubuhi, pia kuna mvua mpaka sasa pia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo katika eneo hili. Global TV tutazidi kukuletea taarifa ambazo zitatolewa kuhusiana na tukio hili la watu zaidi ya 18 kufariki katika uwanja huu wa Majengo hapa mjini Moshi. Mimi naitwa Elia Peter.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.